Yaman. Ndugu zetu, bado tupo na Ras Kadjole, tunazidi kumwaga moto, lakini tupo katika season ya mwisho ya kipindi cha maisha ya Ras Kadjole alivyotoka South Africa kurudi Tanzania, na tumepata kujifunza vitu vingi vya South Africa, pia tumepata vitu vingi kujifunza pia akiwa ndani ya Tanzania yetu, na vitu ambavyo vilivyomtokea, story ya kuwekwa jela Segerea, story ya kuwekwa jela Tanga, story ya kuwekwa jela ni sehemu mbalimbali ambazo tumepata kujifunza kupitia story yake ya Ras Kadjole, na ndio tumefikia tamati ya maisha ya ughaibuni ya ndugu yetu Bwana Ras Kadjole, ambao maisha ambayo aliyopitia tumepata kujifunza vitu vingi. Hata mimi mwenyewe katika kipindi hiki cha maisha ughaibuni nimepata kusoma vitu vingi kutokana na Ras Kadjole pia, ambavyo tumejifunza navyo vitu ambavyo akituhadisia, vingine vimetugusa, vingine vimetufurahisha, na vitu vingi ambavyo vingine ambavyo alivyovizungumza tumepata kuelimika pia. Na kwenu nyinyi wadau ambao mmetufuatilia katika kipindi hiki cha maisha ughaibuni, nadhani pia mmeweza kujifunza vitu vingi kutoka kwa Ras Kadjole pia. Na labda tumuulize yeye mwenyewe Ras Kadjole, hichi kipindi cha maisha ughaibuni baada ya kuwa na mimi, amepata kujoin, amepata kuongeza vitu gani katika kipindi chetu, yani kumtoa pale alipo na mpaka alipofika sasa, na vitu gani ambavyo yeye mwenyewe anaviona vimeweza kuwa rafiki pamoja na sisi wadau mbalimbali. Maana amepata ndugu wengi, amepata ndugu kwenye TikTok, amepata ndugu pia kwenye YouTube, amepata ndugu pia na kwa sisi ambao tunamzunguka pia Ras Kadjole.
Babu Seif, tokea siku ya kwanza nikutane na wewe katika kipindi hichi mpaka hivi tunafikia tamati. Yaani kipindi hichi Babu Seif kimenibadilisha nilipokuwa, kunipa mwelekeo mwingine wa maisha, na kimenileta tena katika ukataji tamaa wa maisha na kuniamsha tena kujaribu tena kwa upande mwingine.
Mwingine.
Unaelewa Babu Seif bwana. Sasa kwa ufupi tu zaidi Babu Seif, mimi nakushukuru sana wewe Babu Seif kwa sababu kipindi hichi kimeniongezea marafiki. Unaona bwana,
Watu ambao umepoteana nao.
watu nilikuwa nimepoteana nao, sijui wako wapi, siwaelewi walipo, nimekuja kujua wako sehemu fulani fulani. Unaelewa Babu Seif bwana, ambao watu wengine pia wako nje ya Tanzania, lakini nilikuwa sijui kama wanaijua familia yangu. Pia nimepata katika kipindi hichi hichi. Nakumbuka yule mzee nani sijui yule.
Henry.
Yuko mwingine wa nyuma yule yuko Uingereza yule. Ambaye ni rafiki wa babu yangu. Unaona Babu Seif bwana. Alafu vile vile yani kipindi hichi kimeniingiza katika somo moja yani la kuweza kujisoma mimi mwenyewe yale maisha yangu niliyopitia.
Uliopitia.
Nakumbuka kuna siku hapa nilikwambia Babu Seif bwana, kuna siku nitakuja kutaka copy ya hii recording hii.
Rekodi ya nitaipata
Unaona Babu Sefu, ukanambia hii utaipata ukiitaka kwenye TikTok unaipata.
na YouTube utaipata.
Utaipata. Sasa hii mara nyingi sana napokuja hapa unaponionyesha ile nini ninavyojihadisia, au sio? Najikuta yani inanirudisha nyuma, yani kama vile ninajiona yale maisha yangu yalopita yale.
Pita kama picha unaiona ni.
Yani bila wewe yani kutaka kunihoji na kuniuliza, nilikuwa ninashindwa yani hata kuimagine yani ilikuwa vipi kule. Umeona Babu Seif bwana? Sasa nimekuja kujikuta yani nimepata marafiki, ndugu waliokuwa Canada huko, au sio? Hababa yule yuko sijui Oman, umeona?
Ababa yuko UK.
Yuko UK pia.
Yeah. Ahmed yupo UK.
Sasa nimepata ndugu, marafiki, alafu ni watu wenye muhimu ambao yani wananiangalia kwa jicho la pili, kwa jicho la tatu yani. Sisi binadamu tuna macho mawili, lakini wao wananiangalia kwa jicho la pili, la tatu.
La pili la tatu.
Sasa Babu Seif mimi Nawashukuru sana yani waliokuwa wadau yani wa kuweza kwa namna moja au nyingine kunichangia kwanza kutoka pale nilipokuwepo mpaka nimekuja huku, naishi sehemu nzuri, nalala.
Sogodo.
Najiuliza mimi mwenyewe, je, hapa ningefika vipi bila kupata watu kupitia kipindi hichi Babu Seif. Naona Babu Seif bwana. Sasa mimi sina mengi ya kuambia Babu Seif bwana. Mimi ninawashukuru, Mwenyezi Mungu awaongezee afya njema na waongezee vile vile na riski zao. Sina mengi Babu Seif.
Labda na chengine cha kuongeza, sisi tunashukuru wadau wote ambao mliweza kufanikisha kuchangia Ras Kadjole kutoka pale Sogodo, kumchangia, kumpa chumba na nini, na sasa hivi ana takriban ni miezi 9 kwenda 10 nadhani. Nadhani miezi 9 miezi 10 toka tuanze naye kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Kwa hiyo tunashukuru sana wadau ambao wengi ambao tumeweza kusikia stori za Ras Kadjole na pia ambao waliochangia, tunashukuru pia wote kwa wadau mbalimbali ambao mliotupigia story katika kipindi cha maisha ughaibuni. Kwa hiyo tunashukuru wadau kwa michango yenu, tunashukuru kabisa, na muweze kushare kipindi chetu cha maisha ughaibuni ili kiweze kuendelea zaidi kuhusiana na maisha ambayo tunahadisia stori za watu mbalimbali kuhusiana na uraibu waliopitia na madawa na vitu kama hivyo.
Kuendelea watu mbalimbali, watu walipopitia uharibu wa madawa.
Na Ras Kadjole, labda na kitu chengine, labda katika sasa hivi wewe mwenyewe una feel vipi yani katika maisha yako, una feel vipi yani tofauti na vile mwanzo yani?
Yani sasa hivi mimi Babu Seif yani ninachofeel ya thamani imeongezeka.
Thamani imeongezeka.
Kwanza nimejikuta na ndugu ambao yani nahisi linaweza likanitokea lolote ambalo siliwezi mimi mwenyewe kulitatua. Unanielewa Babu Seif? Wako watu wanaweza wakanichangia hata kwa mawazo. So hivi nilivyokuwa Babu Seif, nilikuwa niko tofauti, wewe mwenyewe unajua.
Najua kabisa ina.
Sasa kwa hapa mimi nawashukuru wadau wote, yaani wote waliochangia katika maisha yangu mimi kwa namna moja au nyingine. Mimi nawashukuru sana Babu Seif.
Na kitu chingine labda cha kuwasihi vijana wetu au ndugu zetu ambao wanataka kujaribu kuingia kwenye masuala haya ya madawa ya kulevya, na wewe ndio mwathirika wa dawa ya kulevya, unajua kabisa hapa hii nimeathirika kiasi hichi, maumivu uliyopita ni haya, ndugu zangu msipite. Unashauri nini vijana ambao wanataka kujaribu kuingia katika masuala kama ya kwako ya madawa?
Babu Seif mimi kitu hichi yani sitokipenda kabisa yani. Yaani kumuona generation anataka kwenda kuharibu wakati wake na anataka kuharibu afya yake. Yaani maana ukiharibu wakati wako na afya ukiharibu, bahati mbeleni ndio utakuwa kama Ras Kadjole. Sasa hichi kitu siwezi kukipendelea Babu Seif. Yaani nawasihi vijana, yani ambaye hajui sigara aache kuijua. Kwa sababu sigara ndio mwanzo wa kila kitu. Na utakapoingia hata kwenye sigara Babu Seif, watu wanasema pombe ni rahisi kuacha kushinda sigara.
Pombe ni rahisi,
Sigara kuacha kushinda sigara ngumu sana Babu Seif.
sigara ni ngumu sana kwa
Yaani pombe ni rahisi kuliko sigara. Naona? Na pia sasa inabidi uwe na watu ubadilishe wakati, yani ukishaona hao wanavuta sigara uachane nao. Naona Babu Seif, toka asubuhi mimi mvutaji wa sigara. Lakini toka asubuhi mimi nimevuta sigara moja. Kwa sababu nimekaa bize na wewe, sio mvutaji.
Lakini na mimi ningekuwa mvutaji.
Yaani hapa hapa ningekugongea, mtembezee na mimi. Yaani ukishasikia harufu tu mwingine anavuta na wewe haitaki. Lakini inakwenda taratibu, Babu Seif sio mvutaji. Na kila ninavyokaa na wewe na mimi na yani kuna kitu mnakinyonya kutokea kwako. Na sababu Seif, mimi nakuombea Mungu bwana, wewe na familia yako, au sio? Mungu akupe maisha mema, akupe na riziki vile vile.
Amina bwana.
Ushaona Babu Seif bwana, si binadamu, una mahitaji mengi na watu wanakutegemea wewe.
Hata mimi mmoja wapo, hata kama nitakuwa na sehemu yangu, lakini lazima nifike kwa Babu Seif nionane naye, nipate hili na lile la kuniongezea na mimi uelewa.
Fikra
Ushanielewa Babu Seif bwana? Yaani nikija, japo kuwa we mdogo mimi mkubwa, lakini kuna vitu vina tofautiana.
inatofautiana,
Sasa ninapokuja kwako huwa ninapata fikra, ninapata na mimi madini kutoka kwako.
na mimi napata madini kutoka kwako pia, exchange
Sasa tunafanya exchanging hapo. Sasa namshukuru sana Mungu Babu Seif, na nawaombea wote wadau waliokuwepo katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, wasiwache kuchuzi, kukomiti na kuangalia na kushare na kuangalia katika listi ya kuweza kupekua kuona watu wengine mbalimbali na stori zao.
na kushare pia sawa. Lakini kuna kitu chingine ambacho tunashukuru wadau wote mliokutusapoti pia kuhusiana na Ras Kadjole. Kwa hiyo msione kwamba Ras Kadjole ndo amefika tamati ya story yake kwamba tuta mkosa pia. Nitajaribu kuzungumza na jamaa ambaye nitakayeweza kumwachia kipindi hichi cha maisha ughaibuni, at least hata Ras Kadjole akae pembeni awe anasikiza story naye pale jamaa, kama ninavyokaa mimi na huyo jamaa tunavyopiga story hivi, awe kama anamsupport na jamaa anamsaidia ili mradi kipindi kiendelee pia, kwa sababu mimi ikifika tarehe 1 nadhani ndio itakuwa mwisho wa kuonekana mimi hapa kwenye hichi kipindi, atakuwa anakuja mtu mwingine, lakini channel itakuwa ni hii hii ambayo anaweza kuiendeleza channel yetu ili mradi iweze kukua pia. Kwa hiyo kuna watu ambao tutatafuta mimi mwenyewe ambao nitaona wako vizuri, nitawaleta kwa jamaa, au na mimi kama siku jamaa atanihitaji kukaa kwenye kipindi chake ili tupate kurekodi, basi na mimi nitakuwa nakaa kumsaidia siku ambazo naona niko free, basi na mimi nitajitahidi ili mradi nionekane japo hata mara moja moja kwenye vipindi vya story ya maisha ughaibuni, kwa sababu mimi ndo tumekianzisha na hichi kipindi toka tukianzisha sasa hivi tumekianzisha mwaka jana 2023 mwezi wa 10 kwenda wa 11, lakini rasmi kabisa tulianza mwezi wa 12 kurusha kwenye YouTube. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwezi wa 12 2024 tumetimiza umri wa mwaka mmoja na kipindi chetu cha maisha ughaibuni.
Maisha ughaibuni.
Kwa hiyo kipindi chetu sasa hivi tunashukuru leo kwamba kimeshafika mwaka mmoja, kina umri wa mtu sasa hivi. Na sina cha ziada cha kuzungumza, ila anasema kwamba shukran sana wadau mbalimbali, na tumai kwamba story ya Ras Kadjole imefika mwisho na mmeipenda, na watu wengi ambao mlikuwa mnauliza maswali, basi nadhani Ras Kadjole ameajibu mengine kwenye kipindi cha TikTok pia, lakini kwenye YouTube pia basi mtatuambia lini mnataka nyinyi YouTube awe live ili muweze kumuuliza maswali nyie wenyewe. Kwa hiyo mkisema bwana tunataka Ras Kadjole kesho kutwa aje kwenye YouTube ili tuweze kumuuliza maswali, basi mimi nitamleta live, atakuja kwenye YouTube na mtamuuliza maswali ambayo mnayoyataka nyinyi, ili mradi, au tutawapa namba ya simu ili muweze kutupigia ili muweze kuongea na Ras Kadjole moja kwa moja mkiwa mnaongea kwenye YouTube live, na pia tunapigia na simu ili mradi uweze kumuuliza maswali Ras Kadjole pia. Kwa mimi sina cha kuendelea katika kipindi hiki kwa sasa hivi, na maana tumemaliza kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini pia tuna namba zetu za simu ambazo ziko WhatsApp pia 0713 21 24 34. Pia kuna namba yetu ya Tigo ya Voda ni 0756 21 24 35. Kuna kitu chingine labda cha kuongelea kama unakikumbuka labda, au cha kusihi cha kufanya chochote kuhusiana na kipindi chetu?
Endelea. Mimi Babu Seif bwana, mimi Babu Seif, mimi ninachoomba sana bwana, sikupendezewa yani kusema kwamba wewe mwenyewe unakiacha hili jambo, sikulipendezewa, lakini sasa tutafanya nini wakati kuna majukumu mengine inabidi uyafuatilie, au sio Babu Seif?
Mengine na sio kwamba Ras Kadjole kwamba hivyo mwenyewe umeona kabisa kipindi chetu jinsi kilivyo. Mimi natoka kukiacha kwa sababu ya kitu kimoja kinakuwa, unajua kila siku tunarekodi kwa simu, kwa hiyo ina
Sasa inakuwa inakujia wewe kuchukua muda ni kufanya vitu vingine.
ugumu muda kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nakuta mimi muda wote nikae na simu nianze kurekodi na nini, lakini tungekuwa light tuna kamera Basi ungekuwa labda siku ya Jumapili unaanza kurekodi kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku nzima unaharibu kurekodi.
Sawa sawa. Unakaa asubuhi mpaka jioni.
Baada ya hapo tayari inakuwa unaanza kurusha vipindi vyako taratibu. Lakini sasa inanijia ugumu kila siku rekodi, na kila siku mtu anakuja kurekodi lazima umpe hela 15,000, 20,000.
Kila siku lazima. Sawa sawa kabisa.
Ushaona? Kwa umpe hela nauli, umpe hela chakula, aje hapa ale. Mwisho siku unajikuta unarekodi dakika labda lisali moja, masaa mawili. Umeona? Sasa kinanijia ugumu kwa sababu natoa fedha yangu mfukoni, alafu bado sijaweza kuingiza.
Ya. Kuingiza sawa sawa kabisa.
Ushaona? Kwa nitapomwachia mtu ina maana yeye atakiendeleza yeye mwenyewe, nitakuwa namsupport kidogo na mimi mwenyewe, ili mimi mambo yangu mengine yasifanyaje, yasikwame.
Yes, sawa sawa kabisa.
Ushanifahamu? Kwa hiyo ndio hivyo kwamba wadau kwamba tunaacha kwa sababu ya hivyo, lakini tungekuwa sio hivyo, tungekuwa tuna vifaa kama kamera na vitu vingine, basi ningekuwa mimi mwenyewe nipo in deep kabisa kwenye hichi kipindi cha Maisha Ughaibuni.
Basi tuombe Mungu hao wadau wale
Kama watajitokeza wadau ambao tutaweza kupata kamera, basi nitakuwa nafanya mimi kwa wiki mara moja, nitarekodi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni.
mera
Najua na vitu vyangu vimeikaa vya takriban wiki nzima, na kwa kazi yangu mimi ni kurusha tu basi, kuliko kuwa na simu kila siku rekodi ufanye hivi, inakuwa inatuchosha kweli.
nawia vigumu, nawia.
Na pia na kitu kingine labda katika hichi kipindi labda ugumu niliopata labda ni kukaa muda mrefu. Kukaa muda mrefu kwenye kiti mpaka nimepata maradhi ya nyonga. Ushaelewa? Nakaa muda mrefu sana mpaka nimepata maradhi ya nyonga, yani naumwa na nyonga kiasi cha kwamba hata kutembea sometimes nakuwa nashindwa kwa sababu ya muda mrefu kukaa, sina mazoezi, na unaweza ukakaa zaidi ya masaa 9. Maana ukirekodi hapa labda masaa mawili matatu, uanze kuediting, uanze kuvituma tuma vitu, mara utume TikTok, mara utume YouTube, unakuwa na umekaa chini.
Yani yote wewe umekaa chini.
Kwa hiyo sometimes unaweza kuanza kukaa kuanzia saa 9 mchana mpaka kwa meza labda saa 8 usiku au saa 9 usiku au saa 10 usiku. Kwa hiyo unapata muda mchache wa kupumzika. Kwa hiyo imeniletea hii athari ya
Nyonga
nyonga pia kwa muda mrefu wa kukaa kwenye kiti.
kiti yani.
Kwa hiyo ndio hivyo, at least ukipata kwa wiki mara moja kwa rekodi, unao uwezo mtu wa kukaa.
Inshallah.
Lakini kama hatuna ndo basi tena tutawapa watu wengine kipindi, lakini YouTube channel yetu itakuwa ni hii, jina ni lile lile, haitobadilika, na vipindi vitakuwa maudhui yake ya maisha ughaibuni itakuwa story ni zile zile za watu mbalimbali tukiwahoji, na itakuwa na yeye nimempa idea watu wengi atakuwa anaweza kuenda kwa rekodi kuwahoji, kwa tutapata watu wengi ambao tunapata story zao hot kabisa.
Inshallah.
Mimi sina cha zaidi cha kuongea zaidi hapa, ila cha kushukuru wadau mbalimbali, tunashukuru sana. Msisahau kusubscribe, msisahau kuchoose na kucomment na kushare pia. Basi ndio hivyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kata. Ushabonyeza?